Haya, sasa kwenye volatility bwana, naomba niwakumbushe kitu cha mbali kidogo. Kwenye volatility kuna vitu tulivisomaga zamani sana, zamani sana, maana watu wamezoea sana, tunacheza sana na currency, namna tunavyo trade currency, namna tunavyochanganya vitu kwamba hiki tunakileta huku, hiki kinakuwa hivi, hiki kinakuwa hivi. Na sometimes kwenye currency tunaangalia mpaka data, ukiachana na technical analysis. Lakini sasa bwana, ukija kwenye ulimwengu wa volatility vitu ni tofauti kidogo, yaani ni tofauti mno. Sasa kitu gani ambacho tunakuja kukiangalia? Tunakuja kurudi kwenye knowledge zile ambazo tulikuwa tunazipata 2018, 2017 huko. Kama ulikuwepo kwenye hii industry, kuna msemo ambao ulikuwa unausoma kwenye kitabu cha Bible Candlestick. Kwenye Bible Candlestick walisemaga kwamba trend is your friend. Trend is your friend, is your friend, your friend. Trend is your friend. Tulisomaga enzi hizo tukiwa kule, na ulisemwa sana hapo katikati, ukasemwa sana, ingawa watu wakawa wameshausahau kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo wakawa wameshaviintroduce kwenye hii industry ya FX. Lakini hiki kitu nataka nikwambie tu kwamba kwa Deriv ukitaka kwamba uwe comfortable kwenye kuzitrade hizi volatility, inatakiwa huu msemo uurudishe kichwani kwako na uanze kufanya kazi. Huu wa trend is your friend. Sio kwamba kwenye currency haufanyi, unafanya tu, isipokuwa tu watu ni kiburi chao walishauignore na wakaachana nao, lakini huku unafanya kazi zaidi. Ndio maana nimewakumbusha leo kwenye volatility unafanya kazi zaidi kuliko hata kule kwenye currency, kwa sababu kwenye currency tools nyingi zinakubali, isipokuwa huku kwenye deriv ni tools chache, yani technical chache ndio zinazokubali. Ukienda na technical zako nyingi za kwenye currency ukazileta huku, unaweza uka struggle, unaweza ukasumbuka kidogo mpaka ukae sawa, utakuwa umeshapoteza akaunti tatu au nne na kuendelea huko ndo unakuja kukaa sawa. Lakini sasa how hii trend inakuwa ni rafiki ni kwa namna gani? Naomba unisikilize vizuri sana hapa. Huwa nafanya analysis lakini nafundisha huko huko ndani kama hivi ninavyofanya. Tunasema kila time frame ina trend. Kila each time frame have got its trend. Kila time frame ina trend. Sasa ni trend gani ambayo unapaswa kuifuata? Tunasema hizi trend ya kuifuata kwenye volatility ni time frame ya 4 hour. Ni time frame ya 4 hour kuangalia trend yake inaenda wapi. Tunasema mother time frame ya kuangalia trend ni 4 hour, na ndiyo inayokuonyesha kwamba structure tumepata structure ya namna gani na kitu gani ambacho unaenda kukifanya.
Halo?
Easy way ni time frame ya 4 hour. Then kwenye time frame ya 4 hour ukiangalia, tunasema coordinate yake ni 30 minute. Kwenye 30 minute utaenda kuangalia orientation, ambapo hapa tunaangalia vitu vingi, kuna structure, kuna candlestick reaction, lakini pia tunaangalia volume ya market kwamba market inaendaje. Then tukitoka hapo tunaenda dakika 5 au 1 minute. Hapa ndo tunaenda kuamua ni nini cha kukifanya, entry ikae wapi. Hapa tunasema ni entry kwa sababu hapa panakuwa na structure vidogo, yaani ndani ya structure ile ya 30 minute unakuta ndani yake kuna structure kingine ambacho kimetengenezeka kwenye 5 minute au kwenye 1 minute. Kwenye deriv tunazingatia sana hivyo vitu. Kwa hiyo tunaangalia structures ambazo zinakuwa kwenye hizo time frame. Hapa ni trend, lakini pia hapa tunakuja kuangalia structure, candlestick reaction, tunakuja kuangalia momentum ya market inatembea kiasi gani na ni kitu gani ambacho kimetengenezeka karibia na entry. Kwa mfano, naposema karibia na uwe una noti vitu vya msingi. Naposema karibia na entry namaanisha nini? Unakutana na market imekaa namna hii, kwamba market ilikuwa inatoka hivi, imetoka namna hii, imefanya hiki kitu, imefanya hiki kitu, alafu hapa imevunja, alafu hapa imekuja imefanya hivi. Alafu kwenye structure kubwa ya time frame ya 4 hour inakwambia we have to buy, yani inakwambia kwamba tunatakiwa to buy. Ukija kuangalia kwamba hii market hapa imekutengenezea continuation hapa katika hili eneo, katika eneo hili hapa, alafu hii market hapa imekuja kuning'inia namna hii. Sasa hapa unakuwa kwenye question mark, Kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kutengenezeka hapa. Je, hii inavunjwa au inatupa double bottom ya kwenda kupanda huku juu, ya kupanda huku juu? Kwa upo kwenye question mark. Kitu ambacho inatakiwa kikuongoze ni hiki kitu hapa na sio hiki kitu ambacho kimetengenezeka katika hili eneo hapa. Hii inamaanisha kwamba market it is still going down. Manake hii inatakiwa hii structure iwe mbali sana na hiki kitu ambacho kimetengenezeka hapa, lakini kama kipo nearby, kipo karibu sana, manake hii market inaenda kutengeneza, inaenda kuvunja katika hii point. Kwa Deriv zingatia hivi vitu ninavyokuambia, kwa sababu nimesha experience na ninavifahamu na vinafanyika. Kwa hiyo hii market inaenda kuvunja katika hii point na itaenda huku. Kwa hiyo utakayeingia hapa, you will be in trouble, utakuwa kwenye trap. Hii ni trap ambayo wanakuwa wamekutengenezea sokoni, ambayo sasa itaenda na wengi. Nilikuwa naangalia jamaa wangu fulani hivi anafanya kitu fulani. Anyway, nitakuja niwaambie siku nyingine ni kitu gani anachokifanya sokoni na anafanyaje hivyo vitu. Kwa hiyo sasa ukiangalia hicho kitu sasa, njoo uone katika hii market. Let us say tuna step, tunaye step. Kwenye step bana, hii ni 24 hours ambayo tutasema ni day 1. Ni step ambayo ni 20 24 hours. Ukimwangalia huyu jamaa kwenye hizi structure ameua watu wengi sana kwenye hizi structure, kwa sababu ilitokea watu wanabuy humu wanafanyaje, lakini wakawa wamejisahau kwamba hii market inaweza ikavunja huku ikafanyaje. Lakini kitu ambacho walikisahau ni kwamba hii market bado haija clear hizi, yani haija clear kwenda huku juu, yani ilikuwa ina bounce katika maeneo haya, ilikuwa ina bounce katika haya maeneo, ina bounce hapa katika haya maeneo. Kwa kamwe haijawahi kukuonyesha kwamba inakuja huku juu. Ndio maana hii market katika mazingira haya ilipofika huku ikawa imereact, na hii tunasema ni wale ambao wamesoma market structure wanakuwa wananielewa kabisa. Hizi ni touch tatu ambazo zimekamilika, ambayo inakuonyesha kabisa hii ni continuation ya kwenda chini. Sasa ukiangalia katika haya mazingira, katika mazingira haya hapa kuna watu ambao pia wapo wanahangaika na hili eneo, katika hili eneo hapa, katika hili eneo hapa, katika hili eneo kuna kubuy, kuna kufanyaje hapa katika haya mazingira. Anaweza akakubali, lakini kitu ambacho nime experience kwa Deriv huwa kwenye movement ya double bottom weza double top huwa haondokagi bila fake out, yani hawezi kuondoka bila fake out. Yani kama ni double bottom anaondokaga akiwa ameifanya hivi alafu ndo
Ameifanya hivi alafu ndo ana
right. Sasa katika mazingira haya
right. Sasa katika
kuna mtu amewasha mic, naomba azime. Then now katika mazingira ya namna hii unakutana na kitu cha namna hii kwamba market inakuwa ina fake out katika haya mazingira, then market ndo inaenda. Lakini kama ni double top unajikuta kwamba market imefanya hivi alafu ndo anaenda katika mazingira ya namna hii, kwa ana fake out katika haya mazingira, katika mazingira ya namna hii. Kwa ukija katika haya maeneo unakutana na vitu vingi, utakutana na kama huyu jamaa mbona anakuja kutengenezea top double bottom katika mazingira haya, kama kuna double bottom. Lakini ukija kumwangalia vizuri, ukimwangalia vizuri huyu jamaa unakuja kuangalia, hebu angalia reaction ambayo ametoka nayo katika hii point, katika hii point.
Sauti hamna, mimi sisikii.
Nani hanisikii tena? Wengine mnanisikia?
Ya, sisi tunakusikia, ni Shadrack hakusikii.
Itakuwa kwake network haiko sawa, angalie vizuri. Then now, sasa katika mazingira haya sasa unakuja kuangalia kwamba angalia momentum aliyotoka nayo katika hii point, angalia katika point hii, unakuja kuangalia kwamba reaction aliyotoka nayo huyu jamaa hapa na momentum aliyotoka nayo ni kubwa sana kiasi kwamba kuja kupata reversal nearby here, na ukiangalia continuation ambayo amekutengenezea ipo karibu na hii zone ya hapa ambayo ndo hii hapa.
Sauti imekata mimi jamani.
Kumbuka this is day one, amekutengenezea hapa. Sasa anamaanisha nini? Maanake anaweza akakuvunja, akavunja hii, akaja kwenye zero zone, kwenye hii point ya huku chini ambayo hajaifikia huku chini, akaja katika mazingira ya huku chini. Kwa tuna probability kwamba tunaweza tukapata pips chache tu za kubuy hapa kama utabuy, lakini sitegemei kumuona mtu akibuy, otherwise kama ni scalper unafanyaje? Lakini tunaweza tukavunja huku kulingana na hiki na information ambayo tumepewa katika hii point. Na kumbuka kwenye nini? Kwenye volatility tunadili sana na technical analysis. Kinachokuwa kinazungumza huku ni technical analysis tu na sio vinginevyo. Sasa ukija kwenye time frame ya chini, kuna watu wengine watasema mbona sasa umesema tunaangalia trend kwenye time frame ya 4 hour. Utakachokiona kwenye day 1 hakitakuwa tofauti sana na kwenye time frame ya 4 hour, havitakuwa tofauti sana, havitatofautiana, vitakuwa vinafanana tu. Sasa ukiangalia katika hizi point unakuja kugundua kwamba hii market ipo katika area hii, ipo katika point ya namna hii hapa, ipo katika point ya namna hii hapa, ipo katika point hii, katika hii point, katika hii point. Na kitrend tulichonacho ni down trend, kwa sababu hiki ki market kwenye time frame ya 4 hour tunakuja kugundua kwamba imefanya swing ambayo ni swing low ya hapa, then hii ni swing high, then hii ni swing low. Kwa hiyo hii tunasema ni market ambayo tunayo direction ni down. Licha ya hivyo, manake ndani ya hii ndo unakutana na zile swing ndogo ndogo ambazo tunazo za namna hii. Kwa hiyo hapa kama tutapata, tunaweza tukapata swing ndogo, then market ikaendelea kwenda wapi? Kwenda down. Kwa hiyo sasa mara nyingi Deriv unapokuwa una trade hizi pullback inatakiwa uwe makini sana, otherwise inatakiwa uachane nazo tu. Kama nilivyosema kwamba unapaswa kwenda kwenye nini? Kwenye ule msemo wa 2017 2018 huko, wakati unaibuka kwenye market watu wakawa wanasema trend is your friend. Kwa hiyo kulikuwa na kitu cha namna hii. Kwa sasa ukiachilia mbali hapo, sasa ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa step? Ukiangalia hii momentum ambayo tumetoka nayo katika hii point, tumetoka na hii momentum hapa. Hii momentum ni kubwa sana, ni kubwa mno hapa katika hili eneo. Kwa katika haya mazingira hapa tunaweza tukapata tu kwamba kama ni pullback basi tunaweza tukaipata kutengeneza swing formation high nyingine, kwa sababu hii ilikuwa ni swing formation low na hii ni swing formation high. Kwa hiyo market inaweza ikahit once again katika hii point kuja ku level up hii point hapa katika kuchukua hizi liquidity hapa, then hii market tukaja tukapata kitu cha namna hii, tukapata swing out katika hii point, then market ikaenda huku chini. Kuna mwingine anasema mbona step alishasell sana. Kusell sana haina maana. Ukimwangalia step, nenda kwenye simu yako huko, utaenda kuona kwamba ni kitambo sana amebuy. Alikuwa anatembea sana kwa kwenda chini. Kwa anasema kwamba ikija kwenda juu basi atakuja kwenda sana. Lakini after kuwa trap wote hawa, baada ya kuwapiga sana hawa watu ambao watakuwa wamechukua entry zao hapa, kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao wameweka oda zao nyingi sana katika hili eneo. Atawaaminisha kwamba anaenda na wao watahold kwa muda mrefu, lakini after anakuja kuwatoa sokoni, then watakaochukua oda zao huku chini ndio watakaobahatika kwenda nao. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia sana kwa sasa hivi step tunachokiona ni kwamba market itastili inaenda chini, bado inaenda chini. Kitakachofanyika hapo ni just a pullback, ni pullback tu ambayo tunaiona kwamba tunaweza tukaipata hapo, tunaweza tukaipata katika hilo eneo hapo. Kwa pullback yenyewe tunaweza tukaangalia, unaweza ukaitrade au ukaachana nayo. Kwa hiyo utaangalia wewe hiyo pullback kama utaenda nayo au utafanyaje kwa vitu vya namna hii. Huku nimesema tunadili sana na price action kuliko kitu kingine chochote. Huku ukianza kusema hapa pana OB, hapa pana nini, hapa pana nini, Deriv atakuchakaza sana, atakuchakaza mno. Hivyo vitu vije baada ya price action kukubali kwamba price action imeshakaa sawa sawa, kwa mambo yataenda kukaa sawa. Na kuna watu wamepigika katika hili eneo hapa, kwa sababu kuna watu ambao waliweka kwamba hii ni double bottom, then walipanga market iende, then market imeshuka hapa, then imekuja kuchukua hizi liquidity hapa, then market imeenda hapa. Unakuja kuangalia hapa kwamba ipo kwenye imeform tena double bottom hapa, walitegemea iende, haijaenda, imefake out huku chini, Then hii market inaweza ikaenda kufanya ile pullback ambayo tulikuwa tunaifanya, ambayo ni tradable kabisa. Unaweza ukaitrade vizuri tu until katika maeneo fulani fulani, huku juu unaweza ukaya hold mpaka katika mazingira hayo, lakini kumbuka unapokuwa una trade pullback inatakiwa uwe makini kwa sababu unakuwa na nini, hawakwambii kwamba tutarudia wapi. Na ubaya zaidi kwenye volatility hatuna data, tuna only price, tuna price tu, hatuna data. Kwa hiyo katika mazingira haya hapo, kama uliingia na oda zako mbili hapa, utaiacha moja hapa, then ukiiacha moja hapa, nyingine unakuja kuiacha katika point hii hapa, then kama itaenda au itanani, then tutakuja kushuka nayo mpaka kule chini ambako tulikuwa tunakusemea, then market inaweza ikaenda katika mazingira ya namna hiyo. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka kabisa?
Ya, umeeleweka sana.
Mwenye swali aniulize. Kama kuna swali mtu aniulize.
Ah, mwalimu,
Naam, naam.
swali langu kidogo nauliza ambayo kitu ambacho kinanipa changamoto sana kwenye kutrade hizi derived indices.
Sorry.
Kwenye kujua una risk nini na hasa unapoweka pending order. Kwa sababu pending order nyingi kwa derivative unakuta zinakuwa yani haziwi successful taken.
Eh.
Ni either imechukuliwa na stop loss au haijafikiwa. Tofauti na kwenye currency ambako kupo clear zaidi. Kwa hapo tunajuaje kwamba order yangu kama hasa sasa kwenye pending order niweke sehemu gani na kujua risk yake na inawekea wapi?
Ah, kwamba kwenye pending kidogo inakuwa ni changamoto kwako.
Ya, ndio.
Okay. Aya, nimeelewa swali lako. Sasa hilo litatufanya tusome zaidi kuliko kufanya analysis zaidi. Kwa hiyo nadhani ndo kitu hicho hicho ambacho kinatufanya tuwepo sokoni. Sasa katika mazingira hayo Malekela, nadhani hicho kitu kinakuonyesha ni namna gani umeiva kwenye currency. Yaani hiyo ndo hatua ambayo inamuonyesha mtu kwamba ni namna gani kaiva. Yaani hapo nafarijika kwamba niliko kutoa kule, umesha shift, umeshaiva namna fulani, kwa sababu tunasema kwenye hii forex eneo ambalo tunalo kwenye hii biashara ya FX ni kwenye currency, kwa sababu ile ndo internationally known, sawa sawa, eh? Na ile ndo ina tuseme nini, ina kila kitu, ina kila tools ya kwamba ile ndo known, yani inaenda kwa vigezo, yani kwamba unajua tu kabisa kwamba hapa kwa nini naenda kusell USD CAD. Unakuwa na confluence zaidi ya tatu mpaka tano. Kuna watu wanakuwa na confluence tano. Unaweza ukajikuta katika hizo confluence tano, tatu ni technical way, alafu zinazobaki mbili ni in terms of data, kwamba ni data kwamba basi bwana mimi namsell USD CHF kwa sababu moja, nakuja kuangalia kwamba USD wamekuja labda ni mfano kwamba wame hike interest rate, wamekuja kufanyaje, wame cut down, wamekuja kuicut, wamekuja kuipunguza interest rate. Kwa hiyo nategemea kumuona kwamba USD CHF anapungua nguvu, lakini the same applied, unakuja kukuta kwamba CHF, wale wa Switzerland wamekuja ku raise interest rate, wame raise interest rate, manake it means kwa namna yoyote Swiss lazima atakuwa strong. Unapokuja kuangalia kwamba in terms of data na kuwa nimeshafanya matukio yangu huko, nimeshaelewa kwamba kumbe Swiss pairs zinatakiwa kusell, lakini ni pair gani ambayo mimi nitapata kuisell zaidi, na kuja kugundua kwamba kumbe atakaye sell zaidi ni USD Swiss kuliko nikamchukua Euro Swiss. Kwa nini? Ni kwa sababu USD wamekuja ku cut interest rate, wamekuja kuipunguza, alafu Euro wamekuja kui raise interest rate. Wakati huo huo Swiss naye wamekuja ku raise interest rate. Kwa hiyo Euro yuko strong, Swiss yuko strong, itategemea kwamba yupi atakuwa na magnitude kubwa sokoni. Lakini inapokuja kwa USD CHF nakuja kuangalia kwamba USD wamecut interest rate, Swiss wamecut interest rate. Kwa hiyo wame raise interest rate, sorry, kwa Swiss. Kwa hiyo nakuja kuangalia kwamba kumbe USD Swiss ataenda kusell zaidi kuliko Euro CHF. Naeleweka hapo? Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa nakuja kumaliza kwamba kwenye data nimeshamaliza, nimeshafanya nani yangu huko, analysis yangu ya kutosha. Kwa hiyo nimekuja kuelewa kwamba ni nini ambacho kitaendelea. Kwa hiyo ninachokuja kumalizia kwenye technical analysis niingilie wapi, huku nikishajua kwamba tayari hii market USD CHF atakuwa anasell. Nakuja kuangalia naingia kwenye technical analysis. Kwenye technical analysis nakuja kuangalia nina nini. Cha kwanza nakuja kuangalia structure wise, nakuja kuangalia momentum nilionayo, nakuja kuangalia zile liquidity nilizo nazo, nina ending diagonal, nina triangle, nina kitu fulani fulani huko, structure zote au hizo na nini tunasema nina diagonal, nina flat au nina kitu gani huko, au nina running huko. Kwa kitu ambacho unakuja kukiangalia kwamba aha, data zangu zinaendana na technical, kwa hiyo I have to sell. Sasa niingilie wapi? Niingilie katika hii point. Kwa hiyo unakuwa na vigezo vingi vya hiyo market kukufuata. Sasa tunapokuja kwenye ulimwengu wa volatility, nimezunguka sana kukujibu swali lako. Tunapokuja kwenye ulimwengu wa volatility sasa, kwenye ulimwengu wa volatility na deal na vitu ambavyo ni vichache, na deal na technical analysis tu, kwa sababu hakuna data behind. Kama nilivyosema kwamba Deriv hizi volatility ni kampuni ya mtu binafsi, ni kampuni ya mtu hii ambayo data hizi hazipo chini ya International Monetary Fund IMF. Yaani hili soko ni soko la mtu, kama ambavyo unaona kwamba Deriv ana volatility na Templar na volatility, lakini usije ukaja ukasell volatility ya Templar V75 ya Templar, alafu ukaja ukasell kwa Templar V75, alafu kwa Deriv ukaja ukasell nayo V75, ukakuta kwamba kwa Templar imeenda sawasawa na kwa Deriv imeenda isivyo. Yaani kwamba nyingine inaweza ikawa ina buy na nyingine ina sell, kwa sababu wanaenda tofauti. Yaani za volatility za Templar na volatility za Deriv ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wana own in differently. Yaani kwamba kila mmoja anazo za kwake, zile ni za kwao binafsi. Kwa wanaamua wao isell au ifanyaje, lakini kulingana na technical wise kwamba technical imekaaje. Kwa unapokuwa unadili na volatility wewe, ndio maana nilisema kwamba ni 50-50, kwamba 50 nimebet, 50 inaweza ikaenda kwa kwangu kulingana na technical wise kwamba nimefanyaje. Ndio maana nikaja nikawaambia kwamba unapokuwa unadili na volatility unapaswa kuangalia kwamba trend yangu inaenda wapi. Mara nyingi sana wanafuata trend hawa jamaa. Kwa hiyo sasa unachokuja kuangalia hapo ni technically nifanyaje, maombo yangu yanaenda kukamilika wapi, zile structures ambazo tumezisoma zinaenda kukamilishia maeneo yapi. Lakini unapokuja kuangalia kwamba hapa pana OB lakini hapana structure ambayo labda tunasema kwamba hapa ni double top, hapa ni nini, wewe umekuta tu market imefanya hiki kitu, labda imefanya kitu cha namna hii, sorry, imefanya hiki kitu imeenda, unakuja kusema ah, hii market itakuja kurudi katika hii point. Deriv hana huo ujinga, yaani anaweza akafanya hiki kitu akaenda huku akaenda huku, pasi na shaka wewe huku ulishabaki na ulishajikatia tamaa na ameshakuachia nyingine huku. Anapokuja huku, wewe pending yako ipo huku, atakuja kurudi once again, anakuja kurudi hapa na acha hapa hapa, haji kuchukua hii, then anatoka huku ndo anakuja anavunja hii hapa, anachukua hii hapa, anarudi kidogo hapa, anachukua hii hapa, then anakuja anaenda katika haya mazingira huku. Kwa mara chache sana huyu jamaa ana obey hizi structures ambazo tumezisoma kama liquidity zile ambazo tumezisoma kwamba hapa pana overthrow, hapa sijui pana OB, hapa pana kitu fulani. Anaziobey lakini kwa kuchelewa. Kwa namna gani unaweza ukaavoid sasa hicho kitu? Ndio maana nikawarudisha kwenye price action. Kwenye price action pale tunadili sana na nini? Tunakuja kudili sana na zones. Tunadili sana na zones. Kwa namna gani hizo zone? Kwa namna hii hapa, kwamba kitu ambacho tunakiangalia kwa sababu tuna vitu kadhaa ambavyo tunadili navyo kwenye ulimwengu wa price action. Kwenye price action tulikuwa tunadili na zile za zamani. Yaani hapa na wakumbusha ulikotokea kule. Tulichokuwa tunadili nacho kwenye price action, tuna structures za price action, lakini tuna structures za strategy nyingine.
Structure za strategy nyingine ndo kama hawa kina ending diagonal kwenye price action hukuwa nao. Una wakina nani? Una wakina triangle huku kwenye price action hukuwa nao. Tulikuwa tunachoraga choraga tu triangle fulani ambazo hazina maana. Yaani unatoa kwamba hii ni triangle, lakini triangle haina internal structures zile kwamba je, imekamilika au haijakamilika. Tulikuwa tunachoraga tu trend line kama mnakumbuka vile. Kwa katika mazingira haya unakuja kuangalia zile price action structures ndo tunazokuwa tunazitumia sana. Unakutana huku na kuna kitu ambacho kinaitwa head and shoulder ambayo unakutana nayo imekaa namna hii. Unakuja kuna huyu derivative anakuja hapa atanichukua katika hii point, nitaenda naye katika hii point ya huku chini. Huyu derivative bwana amekuja amenitengenezea double top. Kwa hiyo katika top hii hapa akinifanyia fake out nitaweka SL huku, atafanya fake out lakini ataenda. Lakini hapa kwenye double top hapa au kwenye double bottom hapo nakuja kuangalia yupo kwenye engo ipi, yupo kwenye zone zipi, manake hapo nakuwa na deal na zile support and resistance kwamba huku kuna kila kitu ambacho kimekamilika. Kwa hiyo zone yangu ni hii, huyu jamaa anakuja kuni approach hapa. Kwa hiyo structure yangu nitaipatia hapa one leg, atakuja na second leg, then market itafanyaje? Itaenda. Kwa hiyo pending yako ikikaa in the way that kwamba ipo market kwenye structure ya namna hii imeshatembea imeenda, alafu wewe pending yako ndio umekuja kuiweka huku juu kwamba aha, kwa kuwa amevunja hapa atarudi hapa. Hii market itachelewa sana kuja kuchukua, inaweza kuchukua too late. Sasa wengi kwenye kuvumilia ndio inakuaga shida. Inaweza kujikuta kwamba baada ya wiki au wiki mbili ndio inakuja inakuchukua once again katika hii point, alafu ndio iende tena huku. Lakini mind you, lazima uwe kwenye a certain resistance, uwe kwenye resistance au kwenye support fulani. Lakini pia market ya namna hii kuna kitu ambacho tunasema multiple zones, kwamba market sometimes kwa deriv anakuwa inakuwa valid sana kwenye nini? Kwenye multiple zones. Kwa namna gani? Kwa namna hii utakutana na market ambayo ilikuwa inatembea kwa namna hii, kwamba market ilikuwa inashuka namna hii, sorry, market inatoka hapo juu, let's say inashuka inaenda katika mazingira ya namna hii, inashuka namna hii, sawa sawa, eh? Inashuka inaenda namna hii. Sasa hii market unakuta kwamba imeenda chini namna hii, imeenda chini namna hii, ipo huku. Sasa hii market bwana, unakuja kuangalia kwamba hivi hii market itaenda wapi? Sawa sawa, itaenda wapi hii market? Ipo huku chini na mimi nataka kuisell. Sasa kwenye multiple zone, kitu ambacho tu tunakifanya, kwa mfano katika hii point, nakuja kuangalia kwamba hii ni zone ambayo tunasema ni downward zone, ambayo tunasema ni resistance wakati hii market inashuka. Na hapa nakuja kuangalia kwamba hapa pana zone ambayo tutasema ni nini? Hii ni support, sawa sawa, eh? Lakini pia hii ni support ambayo nimeachiwa hapa katika hii point, katika point hii, sawa sawa. Na hii itabaki kuwa resistance. Hii ni resistance, ni resistance, ni resistance, sawa sawa, ambayo tunasemaga ni swing formation, ambayo tunasemaga ni validation, kwa sababu market imeshakuwa chini, manake hii zinabaki kuwa zones wakati market inaenda wapi? Inaenda chini. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho nakuwa nakifanya hapo? Nakuja kuangalia na irefusha hii kwenye multiple zone, nakuja kuangalia kwamba trend yangu inaenda wapi? Inaenda chini. Kwa je, hii market inaenda kuwa valid katika point ipi? Nakuja kuangalia kwamba aha, hii market na hizi nazirefusha hizi, narefusha hizi, narefusha namna hii, sawa sawa. Kwa katika mazingira haya nakuja kuangalia kwamba hii market inatakiwa iguse hii, iguse na mojawapo kati ya hii au hii. Kwa naangalia kwamba hii market inapokuja huku, inapotoka huku, inakuja katika hii point hapa, inakuja katika point hii. Kwa nitaangalia approach ya hii. Kwa market kama itagusa hii, maana yake inatakiwa iguse na hii. Kwa kama itagusa na hii, maana yake itakuwa na fake out mpaka iguse na hii, alafu iende wapi? Iende chini. Kwa hapa panakuwa na multiple zone, panakuwa na zone mbili katika hii point. Na sometimes unaweza ukakuta kwamba kuna zone tatu. Unakutana kwamba kuna market nyingine ambayo ilishafanya reaction katika haya mazingira huku, katika mazingira fulani market huku wakati inatoka inatoka huku chini, manake ilishafanyaga hiki kitu, ishafanyaga hiki kitu, then market ikafanyaga kitu cha namna hii, ikafanyaga wakati inaenda huku. Kwa unajikuta kwamba sorry, wakati inatoka huku Ishafanyaga hiki kitu hapa, ishapandaga ndo ikaenda katika haya mazingira ya huku juu, alafu ndo ikaanza kushuka huku. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika hili eneo kuna zoni, kuna zoni hii, kuna zoni hii, alafu kuna zoni ambayo imekuja katika pointi hii. Kwa hii market sasa, kitu ambacho unakuja kukiona kwamba pending yako ikiwa katika area hii, kwamba hii market ipo wakati ikiwa huku chini katika hili eneo la hapa chini, katika eneo hili hapa chini, unakuja kugundua kwamba hii market kuna probability kubwa sana ikaja ikanichukua katika hili eneo, endapo tu kama hapa patakuwa na zone ambayo ni hii ambayo tunasema ni zone hii ambayo ni resistance ambayo ni horizontal zone, lakini tukawa na vertical zone ambayo ni hii, zikaja zikamete over hapa. Kwa hiyo tunakuwa na probability kubwa sana hii market kuja kurespect katika hili eneo na kwenda huku chini. Kwa hiyo tunasema mara nyingi unapokuwa unaweka pending order uhakikishe technically iko vizuri kuliko ile ukaangalia tu kwamba hapa pana OB, hapa pana nini? Pana overthrow, hapa pana flip. Sometimes hiyo market inaweza ikakuacha. Kwa mfano hiki kitu kinakuwa kipo katika hili eneo, alafu wewe pending yako order iko katika hii point huku chini, ipo huku juu, kwa ipo hao huku, ipo katika hili eneo ambalo tunasema ni locked, ipo kwenye locked hizi locked mbili zipo locked kwa namna gani? Imefungwa na hii, imefungwa na hii hapa. Kwa namna yoyote huku juu hautachukuliwa. Nimeeleweka swali lako Malekela?
Ya kaka, umejibu kwa kina sana.
Tuna dakika 2, naona mwenye swali mwingine anijibu. Mwenye swali mwingine anijibu. Mwenye swali aniulize. Mwenye swali aniulize. Mpo watu ngapi hapa? Hakuna mwenye swali?
Itakuwa hakuna mwenye swali.
Huyu kuna wageni hapa, kuna huyu Melissa, kuna Antoni, kuna huyu Ochukan, sijui nani. Au tuongeze linki nyingine ili tufanye analysis.
Ya, itapendeza.
Ya, itakuwa vizuri.
Yeah, na watumia linki nyingine kwenye group hapo, ingawa nilialika na wa mataifa mengine huko.
Sawa mkuu, haina shida.
Ndio maana naona kuna wageni kadhaa hapo. Kwa nawaongezea linki nyingine hapo ili tufanye analysis sasa.
Sawa sawa.
Haya.